Ndio hiyo.
Na kuicheki sura yake, haki ya Mungu siamini.
Bandu be Bungoma mulembe. Mulembe swa. Bungoma yetu hii lazima ibadilike. Tuko na pesa nyingi na tuko na rasilimali ambayo inatosha kaunti hii ya Bungoma ibadilike kabisa. Hii town, mkinipatia nafasi ya kuwa gavana wenu mwaka ujao, hii town hakutakuwa na matope. Tutaweka kabro kila pahali, tuweke drainage kila sehemu. Ndio town hii ikuwe headquarter ya kaunti ya Bungoma kwa miaka mirefu. Jambo la pili, hapa Bungoma watu wengi ambao wako hapa ni wafanyabiashara. Tuko na vijana ambao wanakaa hapa wanafanya biashara yao hapa. Tuko na wamama ambao wanafanya kazi ya soko hapa. Ile pesa ambayo tumekuwa tukipoteza, tunapatia mtu mmoja anaokota nayo takataka, hiyo pesa tutapatia wamama na vijana wa kukaa hapa Bungoma wenyewe waokote takataka yao, ndio pia uchumi yao ikuwe sawa. Mimi naambia watu ya Bungoma, kuna wale marafiki zangu ambao wamekuwa wakinisukuma ati niwaambie ajenda yangu ambayo nitafanya nikinipatia kuwa gavana yenu. Mimi naambia hao watu waende polepole, wa relax. Sasa mimi sasa ndio nimeanza kampeni ya kuwa gavana ya Bungoma, na wale ambao walikuwa wakinidharau, mimi mwananchi ndio ambaye mimi nafuata maneno yake. Mwananchi wa kawaida na Mwenyezi Mungu, hao ndio mimi nafuata maneno yao, na tunashirikiana tubadilishe Bungoma yetu hii. Bungoma hii haiwezi ikabadilishwa na wageni. Bungoma hii lazima ibadilishwe na watu ambao wanaielewa kabisa, na mwenye anaielewa Bungoma hii ni Didmus Wekesa Barasa. Wao wamenidharau miaka mingi sana, wao wamenionea wivu. Mimi nawatuma watu wa Bungoma, mniongeleshee watu wengi ambao bado wako nyumbani, ili tushirikiane tubadilishe Bungoma yetu hii, tujenge mashule ikuwe mahali mzuri watu wetu kwenda kusoma. Vile ambavyo nimejenga shule za msingi inakaa kama shule ya upili, nimejenga mashule ya msingi inakaa kama colleges and universities. Mimi nataka mnipatie nafasi hii, hakutakuwa tena na chifu ambao wanatembea wakiwarai wale vijana ya Bungoma wajiunge na vocational training center. Mimi nitajenga vocational training centers, itakuwa inakaa kama college. Vijana wenyewe watakuwa wanaenda wakigraduate kwa vocational training centers, wanapiga selfie, wanatumia magirlfriend, wanasema wako college, na kweli girlfriend anaona huyu yuko college, anafunga virago na kuwaua vijana. Saa hii ukipeleka kijana kwa vocational training center, vile inakaa saa hii, kijana akikaa hapo hataki kurudi tena kusoma shule tena, sababu haukai kama college. Tuko na mwingine amekuja amenitembelea leo asubuhi, akasema alikuwa ETC, alikuwa anasoma, alikuwa anafanya kozi ya plumbing. Vile alichukua selfie akatumia girlfriend yake huko Nairobi, girlfriend amemblock, amemkataa kwa sababu college inakaa fake, inakaa kama sio ya mtu ambaye ako na future. Hivyo mimi nasema we will sort out our vocational training centers. We will build them so that they can be world-class colleges where our young people can enroll themselves without being coerced, ndio wapate ajira Ya kusaidia kaunti yetu hii ya kwenda mbele. Bungoma hii tangu tupate ugatuzi kuanzia mwaka wa 2013 mpaka sasa hivi, hata wewe ukiwa mgonjwa uende kutibiwa hospitali, ukifika zile hospitali zetu, zile dispensaries zetu vile zinakaa, unapiga simu nyumbani, unasema afadhali urudi ujongojee nyumbani, sababu hospitali yenyewe hata mwenye kutibu hapo anakaa kama wewe ndio mgonjwa. Kwa hivyo tutaunda hizi mahospitali mpaka itakuwa ukienda kutibiwa, ukifika hapo wakipima ugonjwa unapotea. Ama wakikwambia umepona uende nyumbani, unasema ulale hapo kidogo, kwa sababu itakuwa imejengwa mahali ukifika utakuwa unaona matumaini ya kupona. Ndiyo kaunti yetu hii ikuwe sawasawa. Kama kwa miaka 8 mimi nimebadilisha Kimilili imekuwa kwa miaka 8 na pesa milioni 100 kwa mwaka peke yake. Leo bilioni 14 Bungoma hii ipende isipende, shetani apende asipende, wajibu wake wapende wasipende, bado lazima Bungoma hii itabadilika. Msije mkanipokea watu ya Bungoma ati kwa sababu sikuzaliwa huku, msije mkanidharau kwa sababu sikuzaliwa huku watu ya Bungoma, kwa sababu kuzaliwa Kimilili haikuwa makosa yangu. Kuzaliwa Kimilili ilikuwa juhudi na bidii ya mama yangu mwenye aliwacha kuolewa hapo Bungoma, akaolewa kule Kimilili kutoka Barasa, ndio wakazaa mimi huko. Lakini hata nyinyi kila mtu unapatikana mahali unakaa kwa sababu ya uamuzi wa mama zetu. Wengi mnakaa hapa Bungoma, mimi nikiwemo. Mama zetu wangeolewa huko Umasaini, sisi tungekuwa Wamasai na kutoka kwa makubwa. Kwa hiyo msije mkanipakua ati kwa sababu sikuzaliwa huku. Niko na akili ya kubadilisha uchumi wa nchi yetu hii, niko na akili ya kubadilisha uchumi wa Bungoma hii, ili Bungoma hii ikuwe kama kaunti zile zingine ambazo ziko. Ndio maana nimeamua nikuje hapa niwasalimie. Hii ndio mwanzo wa kuanza kuja hapa Bungoma town. Nimekuwa nikitembea kule kando hapa sikuji, lakini leo nimeamua kukuja. Mimi niko na swali watu wa Bungoma. Watu wengi wamejitokeza wanataka kuwa gavana ya Bungoma. Mnajua mimi nimechaguliwa mbunge wa Kimilili nikiwa na miaka 28, nikiwa kijana mdogo zaidi, lakini ile kazi ambaye nimefanya inakaa kama ya mzee ya miaka 60. Kwa hivyo nawaomba mwaka ujao ikifika, mimi nikisema wamama wafunge mimi kwa mgongo na leso, mtu mwingine huko anakasirika, anashikwa na presha. Mimi nikisema vijana mshikilie mimi nisonge mbele, mtu mwingine kule anashikwa na presha, anakasirika. Ndio mimi nimekuja hapa ndio pia mnione macho kwa macho. Ama namna gani? Hiyo kazi ya gavana mimi naweza ama siwezi? Mimi natosha ama sitoshi? Wewe unaona mimi natosha hii kazi ya gavana, mimi natosha. Mimi natosha. Mimi natosha. Ndio niwaambie watu wa Bungoma, nikiwa hapa hii jogoo ikiniangalia mimi, niwaambia mimi ni mwanaume kamili, mimi najua kukaa na watu. Hata navala na kakumala niambia kama kwa sababu Mungu kwambia kuna Mungu kuna mali. Sema tima kemi na mkora mai namo ambasa na ndio nabo wazungu hapa kwa mweje teki dao funge na anenekea zika Mungu ndio kwa
Huu
mwaka ni mwaka ya kumaliza watu kiburi.
Maliza!
Huu mwaka ni mwaka ya kumaliza watu kiburi.
Wamalize!
Kuna wale watu wa kiburi, wale wa kunidharau, wa kuangalia saizi ya mwili yangu, wa kuangalia kama yangu haijulikani, wanapenda kunihangaisha. Mimi naambia wale watu, hata kama mimi ni mwembamba, niko na kilo kama ya kurukuruku, niko na akili, nikikubalia na kutoka kwa mtu ako na COVID-19. Mimi naambia wale ambao wananidharau, wale ambao wananipima kwa kilo, ati kilo yangu haitoshi kuwa gavana,
Kijana yetu mdogo.
Anajua kilo yangu ni bibi yangu mwenye kunipikia ugali na kunitafutia nguo ya kuvaa.
Kabisa.
Mwanaume mwenzangu, unapima kilo uende ufanyie nini? Hawa wafisadi watashindwa, hawatashindwa? Watapotea, hawatapotea? Wale wale wakisema watu wapotee. Huyo aende shule, sio? Nani mwingine anasoma nursery school hapo? Mimi napatia huyu, mimi napatia huyu msichana. Wale wengine mtaangalia, wanajua vile watafanya. Haya, wale wengine wote mpange pale, nikishughulikia wale, nyinyi wenu mpange. Mama yako wapi?
Watamnyang'anya.
Huyu mwanafunzi anaingia tu kwa gari yako.
Anaweza toa pesa udhani yako na mashine.
Hakuna mtu kutembea kukuja mbele, na wale wa mbele ni wale wa kuenda.
Ndio hiyo.
Angalia. 200.
Hapo.
Wamama wameanza kwenda.